Karibu kuendelea kutazama Selah Advent Media, na leo ninaendelea katika somo la unabii ambalo nililiacha katika kipindi kilichopita kumuhusu Danieli, na leo tunaenda kumtazama Danieli katika Biblia ya Kiebrania. Amewekwa katika kundi gani la mgawanyo wa ule tulionao katika Biblia ya Kiebrania? Na sasa ninapoenda kukueleza somo hili, kumbuka kusubscribe katika hii channel na kulike na kuweka comment yako. Kwa hivyo siku ya leo naenda kuzungumzia somo hili la pekee. Kabla sijaendelea, tupate kumwomba Mungu. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru tena, tunaomba hekima yako na uongozi wako katika somo hili. Tumeomba katika jina la Yesu Kristo, amen. Basi leo ninaenda kuzungumza mambo haya ya msingi. Danieli amewekwa katika kundi gani katika Biblia ya Kiebrania? Sasa nataka uelewe kwamba Biblia ya Kiebrania imegawanyika katika makundi makuu matatu au sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza ni Torati, sehemu ya pili ni manabii na sehemu ya tatu ni mashairi. Kwa nimesema Torati ama kwa lugha nyingine wanaita vitabu vitano vya Musa kuanzia Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati. Na ukija kwenye manabii utaona tena kuna manabii wadogo, kuna manabii wakubwa, na mwisho utaona pia kuna sehemu ya mashairi. Kwa hiyo sasa kitabu cha Danieli katika hayo makundi matatu kimsingi kimewekwa kwenye kundi la mashairi. Sasa unajiuliza, maana nimekueleza katika video iliyopita ya kwamba Danieli pamoja na kwamba alikuwa ni kiongozi katika serikali, lakini Danieli alikuwa ni nabii. Sasa mbona kitabu chake kimewekwa chini ya ushairi na si katika sehemu ya kundi la manabii? Sasa nitakwenda kukupatia sababu kuu tatu ya kwa nini kitabu cha Danieli kimewekwa katika kundi la mashairi katika Biblia ya Kiebrania na kisiwekwe katika sehemu ya manabii. Sababu ya kwanza ambayo nitakwenda kukupatia ni kwamba walimchukulia kwanza, Danieli alichukuliwa kwa awali kama mwenye hekima na nabii kama kitu cha ziada, kwa maana ya kwamba walipokuwa wanamtazama Danieli hawakumtazama sana kama nabii, lakini walimtazama sana kama mtu mwenye hekima, kama nilivyokuambia kwamba Danieli alikuwa ni sehemu ya wenye hekima wa Babeli. Kwa hiyo wakaona kwamba hicho ndicho kipaumbele chake zaidi, wakaona sasa kama huyu ni mwenye hekima zaidi na hata kama ni nabii, lakini nabii ni kama kitu cha ziada. Kwa hiyo ndio maana hawakumuweka katika kundi la manabii, wakamweka katika mashairi. Lakini sababu ya pili iko hasa katika ule mpangilio wa kitabu cha Danieli, ya kwamba nusu ya kitabu cha Danieli kina visa vya kihistoria zaidi kuliko unabii. Ukitazama Danieli sura ya kwanza ni historia, Danieli sura ya pili ni historia, Danieli sura ya tatu, Danieli sura ya nne, ya tano, ya sita. Kwa hiyo unaona karibu nusu ya kitabu cha Danieli kina visa vya kihistoria zaidi kuliko unabii, na ndio maana wakaona kwamba kitabu hiki kiwe kwenye kundi la mashairi na sio manabii. Lakini sababu ya tatu ya msingi ni kwamba sehemu ya kitabu cha Danieli kiliandikwa kwa lugha ya Kiaramaik, ambayo lugha ya Kiaramaiki kwa Waebrania au Wayahudi waliichukulia kana kwamba sio lugha takatifu, maana wao waliona Kiebrania ndiyo lugha ya Biblia, lugha takatifu. Kwa hiyo walipoona kitabu cha Danieli kimeandikwa, kuna sehemu ya kitabu cha Danieli ambacho kimeandikwa kwa lugha ya Kiaramaik, wakasema hapana, hii lugha hii haiwezi kuwa, hatuwezi kumweka kwenye sehemu ya nabii kwa sababu kuna mchanganyiko wa hii lugha ya Kiaramaiki. Kwa hivyo ndivyo ambavyo waliishia kuweka kitabu cha Danieli katika kundi la mashairi. Lakini hata kama kitabu cha Danieli kimewekwa katika kundi la mashairi, lakini ukweli unabaki kuwa pale pale ya kwamba Danieli alikuwa nabii.
Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alimtambua kama nabii. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 24, wakati Yesu akizungumzia kuhusiana na dalili za kuja kwake, anamtaja Danieli kama nabii. Mathayo 24 na ule mstari wa 15. Sikia Biblia inachokisema: basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu. Haya maneno yanasemwa na Yesu kwamba hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu, asomaye na afahamu. Sasa sikiliza hapa, anasema mtakapoliona lile chukizo la uharibifu lililonenwa na nani? Na nabii Danieli, jambo linalokuambia wazi kwamba aha, kumbe Danieli alikuwa ni nabii, na ndio sababu hata Yesu mwenyewe anamtambua kama nabii. Kwa hiyo asante sana kwa kufuatilia somo hili la siku ya leo ambalo lilikuwa linatuangazia kuona vile ambavyo kitabu cha Danieli kimewekwa katika kundi gani katika Biblia ya Kiebrania. Na sasa jiunge nami katika kipindi kitakachofuata ambapo nitaanza kukupatia taarifa mbalimbali za kijiografia na za kitamaduni za kitabu cha Danieli. Asante kwa kufuatilia somo hili. Usisahau kusubscribe na kutazama video mbalimbali ambazo nitaendelea kukuwekea, mpenzi mtazamaji. Kwa heri.